Tunawaomba mkuu wa wilaya amefika,
Ukaribisho kwa wageni waliofika katika kijiji cha Mabuki
tusikilize na tueleza nini wamayo tiyango helagi.
ukihitimisha zama za changamoto ya upatikanaji wa maji katika kijiji cha Mabuki, halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani Mwanza.
Tulī nabūlūmbi sana ūntale wise Samia kūtwenhela minzī aho tūkahangaikaga sana na minzī, yaani haha tūlī nabūlūmbi būtale sana, yaani wendelee kūtūbegeja miradi pyeyose īyo īlīdakīlwa na wendelee hangī na tūntūle hangī mubūchaguzi hangī būngī.
Kilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tumehangaika na kiu ya maji, tukawa tunabuni mbinu ya kujitahidi kuchimba kila mmoja kisima chake, lakini kwa nguvu zetu hatukuweza kitu. Tumekuwa na shida sana, kuna changamoto ya maji, lakini kupitia kampeni hii ya rais wetu Mama Samia, kwa kujua kwamba wananchi wana kiu ya maji, kwa kutuletea miradi hii tunamshukuru sana, tunamshukuru sana na endelee kufanya kazi kwa moyo kama huo. Lakini kwa mawazo yetu wananchi tunamtegemea tena miaka 10 mbeleni kwa ajili ya kazi ambayo anaifanya. Asanteni sana. Lakini pia nawashukuru sana watu wa wilaya RUWASA kutuletea maji. Asanteni sana.
Meneja wa mamlaka ya maji safi na mazingira RUWASA wilaya Misungwi, Mapengu Ngedai, anatoa taarifa juu ya mradi huu mbele ya kamati ya siasa iliyotembelea kujionea mradi huo.
CCM oye! Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa wilaya, naomba kutoa taarifa ya utekelezaji wa uchimbaji wa visima vitano pamoja na ujenzi wa miundombinu. Mradi huu Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, ni programu maalum katika nchi nzima ambayo Mheshimiwa Rais baada ya kuona kuna maeneo yenye changamoto ya maji alileta programu maalum inaitwa programu ya visima 900, na programu hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti inatoa nafasi ya kuchimba visima vitano kwenye kila jimbo pamoja na kujenga miundombinu. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza tuna maeneo kama haya 40, kwa jimbo la Misungwi tuna maeneo kama haya matano. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, mradi huu umeanza toka Agosti mwaka 2024 na tunatarajia ukamilike ifikapo Machi 30, 2025. Katika wilaya yetu ya Misungwi tulikuwa na maeneo kama manane ambayo yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tuseme hayakuwa na maji ya uhakika. Kati ya maeneo hayo, vijiji ambavyo vimefikiwa sasa na mradi huu ni pamoja na kijiji hiki cha Mabuki, kijiji cha Mondo, Rubuga, Mwaholo pamoja na Mwaniko. Kazi zilizopangwa kufanyika Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe ni kwanza ni kufanya utafiti, kwa sababu tumechimba na mitambo yetu iliyonunuliwa na Dr. Samia, mitambo ya uchimbaji. Kwa hiyo tulifanya utafiti kwa kutumia bonde la Ziwa Victoria. Baada ya hapo tukafanya kazi ya uchimbaji. Baada ya uchimbaji tukasafisha vile visima. Baada ya kusafisha tukaanza ujenzi wa miundombinu. Na ujenzi wa miundombinu hii tunashirikiana na wenzetu wa bonde, ndio wanafanya kazi ya ujenzi wa miundombinu. Lakini kazi nyingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni ujenzi wa nishati ya jua. Kuna solar system katika vijiji vyote. Mradi huu utaendeshwa kwa nishati ya jua ili kurahisisha uendeshaji na matengenezo. Lakini pia kazi nyingine ilikuwa ni ulazaji wa bomba. Kuna vipande vingine vya bomba. Faida ya hapa ni kwamba kisima kiko hapa tutaona, lakini pia kuna mnara hapa hapa tumeujenga, lakini maeneo mengine kisima kiko kwenye majaruba, kwa hiyo kunahitajika kuwekwa bomba kutafuta wananchi walipo.
Wajumbe wa kamati ya siasa wanaeleza kuridhishwa kwa kile kilichofanyika katika kijiji hiki, kwani inadhihirisha nia ya dhati ya serikali katika kutatua kero za wananchi.
Shahidi usiopingika, kila mtu akiona huu mradi wa maji atafurahi kwa namna wilaya yetu ilivyokuwa na changamoto ya miradi maji. Tunampongeza, na sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Misungwi tunaahidi mwezi wa 10 atapata kura nyingi sana kutoka katika hii wilaya yetu. Jambo lingine, nampongeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya dada yetu Johari kwa kazi nzuri anayefanya. Amekuwa akiongea kwenye kamati ya siasa, leo tumekuja kujionea. Na hata kule Mwaniko mmesema aliwahi kutuambia ilitokea changamoto, ameenda kudrili maji yakawa hayajaonekana. Lakini Mheshimiwa Johari, sisi Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa wilaya ya Misungwi, tutaendelea kukupa ushirikiano.
Na tunakuambia kila la heri, endelea kupambana. Lingine, injinia wetu, jambo la tatu, kwa kweli amekuja muda mfupi, anafanya kazi nzuri. Kulikuwa na makelele mengi hapo nyuma kama mnakumbuka, lakini kwa sasa utafika, unafanya kazi nzuri na endelea hivyo hivyo. Sisi tutakupa ushirikiano kama chama. La mwisho ni kwa wananchi wanaozunguka huu mradi. Mheshimiwa Kamisa, nadhani kupitia tarafa, mtendaji na Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, muhamasishe na muelimishe wananchi watunze miundombinu ya mradi huu, kwa sababu ipo tabia wanaweza kuanza kuja kuiba mabomba, vyuma chakavu. Kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzie ili mradi ukae muda mrefu.
Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa na wataalamu, nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kutuletea miradi ya maji visima 6 katika jimbo letu la Misungwi na wilaya yetu ya Misungwi. Lakini pili, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Misungwi Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti kwa namna yake anavyofanya kazi na kwa namna yake anavyopambana kwa ajili ya kusaidia changamoto za maji katika wilaya yetu ya Misungwi. Lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais, maana sio visima tu alivyovileta kwenye jimbo letu la Misungwi, lakini pia ipo miradi mikubwa sana ya maji ambayo ametuletea sisi wilaya yetu ya Misungwi na jimbo letu la Misungwi. Namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu, Mungu aendelee kumlinda, lakini pia aendelee kutuletea miradi mingine ambayo bado anatarajia kuileta kwenye jimbo letu la Misungwi.